Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Christian Nguvumali.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru Mungu.
Haya matokeo ambayo Yanga leo ameyapata, wewe kama shabiki uliyatarajia?
Ndiyo, niliyatarajia kwa sababu ya kikosi changu cha leo nilikiona kiko vizuri. Ni uhakika, nilikuwa na uhakika nayo kabisa matarajio. Ni kweli nilikuwa natarajia.
Mabadiliko ambayo kocha Nabi leo ameyafanya, hususan katika kipindi cha kwanza, wewe kama shabiki haukupata wasiwasi wote?
Hapana, kwa sababu kweli kipindi cha kwanza ilikuwa imeshaanza kuleta wasiwasi kidogo, ila sasa kipindi cha pili alivyokuwa amefanya mabadiliko, wasiwasi sikuona, kwa sababu alipoingiza Feitoto pale, naona mambo yote yakawa ameyafanya yamekaa sawa. Mimi mwenyewe naona iko safi, yalikuwa matokeo yako vizuri.
Ni mchezaji gani haswa ambaye leo inaonekana amekuvutia sana kutoka Yanga?
Mchezaji aliyonivutia leo Feitoto. Naona amevunja ukimya wa leo.
Kwa nini Feitoto wakati ameingia kipindi cha pili?
Nafikiri ni mwalimu jinsi aliona wale aliokuwa amewatanguliza, naona sasa akaona hawaleti matokeo mazuri. Naona baada ya kuingia Feitoto matokeo mazuri yakawa yameonekana vizuri.
Upo kileleni sasa hivi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Una nini cha kumwambia sasa mtani wako ambaye kesho ana kibarua kizito dhidi ya Azam FC?
Mtani wangu kwa kweli kwa siku ya kesho naona kipigo atakipata tu, anatulizwa kesho. Yeye asijidai kwamba yeye ni wa kimataifa, lakini kwa hapa nyumbani hana mbio. Azam watafanya mambo.
Asante sana.
Nilikuwa naomba mwanangu, nimetokea Katavi.